Dhambi msifanye. Kwa hiyo mnafundishwa elimu ya Kikristo na maadili ya Kikristo ambayo ni mazuri, ni elimu ya kutosha. Nguvu sasa. Mimi hayo sikufundishi, mimi nataka sasa nguvu, power. Power sasa. I want ukimwambia mtu jambo linakuwa. Ukimwambia mtu hesabu siku zako zimehesabiwa, atacheka. Baadaye to kirahisi tu kama kusukuma mlevi. Anitoa mimi miezi miwili, mimi nakutoa miaka yote. Ti baadaye ti. Yesu angekuwa Masai ni morani hasa. Morani hasa. Kwa hiyo mtu wa ndani ana chakula chake. Sasa Yesu sasa akasema mwenye kiu na aje kwangu anywe. Hebu angalia sasa maneno ya Yesu haya. Tunaanza kuzama kwenye mambo ya muhimu sasa ambayo yataifanya kozi kwenye nguvu. 37, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Halafu akaelezea na maana gani? Akasema, maana aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Inatoka mwilini mwake au wapi? Ndani yake. Mito gani? Mito ya maji yaliyo hai. Akamwambia mwanamke, mwanamke, ungejua ni nani akuombaye maji, wewe ndio ungemwomba akupe maji na usingekuja hapa kusubiri maji kila siku. Mwanamke akasema, mzee, nipe maji hayo ili nikianywa nisiye nakuja kuchota. Akasema, niitie mmeo. Si maji haya mpaka awepo mmeo ndio nikupe. Akasema, sina mume. Ukamwambia, wasema vyema, kwa sababu huna mume umesema kweli, unao watano na huyu wa sita naye sio, umesema kweli. Mzee, naona kama wewe ni nabii. Baba zetu walituambia Yerusalemu ndiyo mahala patupasapo kutuabudia, lakini sasa hivi tunaabudu katika milima hii. Anamwonyesha Yesu milima ya Samaria. Lakini baba zetu walituambia kwamba Yerusalemu ndiyo mahala ambapo tunatakiwa kwenda kufanya hija. Yesu akaingia kati, saa yaja na saa ipo. Wamwabuduo Bwana hawatahitaji kuabudu kwenye milima hii wala kule Yerusalemu. Kwani sasa hivi sisi tuko Yerusalemu? Tuko Yerusalemu sasa hivi au tuko kwenye milima ile? Hapana, saa yaja na saa ipo. Wanaomwabudu Bwana hawatakwenda kwenye milima hii wala Yerusalemu. Wataabudu wapi? Katika roho yako, sio Roho Mtakatifu, katika roho yako, ndani ya roho yako na kweli. Watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kuabudu katika roho ni roho, ni mtu wa ndani, ni mtu anaimba, mtu wa ndani, tawala milele, huku umefumba macho, huku unaimba, huku unatafakari mambo aliyokufanyia Bwana, huku unafumba macho, huku unaimba, huku unatafakari. Hapa anaimba mtu wa ndani. Lakini ile tawala milele milele, tawala milele yote, tawala milele milele, ni mwili unaimba. Kuimba kwenye roho na kweli na kuomba kwenye roho na kweli. Mtu anayeomba kwenye roho na kweli utamwona imama setete ya rababa kapasete hiria mama, amejikunja mzima mzima. Mtu anayeomba kwenye mwili basha parabashende maseke pepe peria make pasetete la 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 baba baba seke, anachukua na kakio mama mashike pendere anaangalia na saa makapapapa. Sijui kama mzee atakuwa amerudi sasa hivi, itakuwa hatari sana. Birra mama mama, ni mwili unazungumza, Ndiyo maana yule mwanamke kamwambia Eli, usifikiri ndugu yako ni mtu asiyekuwa na maana, nimemimina roho yangu kwa Bwana. Yaani ni roho yako inaomba. Unanielewa eh? Ni ile rema sekerere, unafumba macho, unatulia kabisa. Hata kama wewe ni mrembo, usiogope kuonekana usoni kama umekunywa kwinini. Eti reba baba sepepe, oh haleluya haleluya. Unaogopa eti kusweti sana. Wenzako sisi kamasi linatoka, mate yanatoka, kila kitu kinatoka, na wewe umetulia pao unasonga mbele. Ni wakati wangu mimi na Bwana. Mimi nahangaikia mambo yangu, usiniangalie, hangaikia mambo yako hapo. Kuna mijitu mingi imejipanga inimeze mimi, ambayo haikumezi wewe. Mimi nahangaikia na kuitundika mijitu ya kwangu, na wewe tundika mijitu ya kwako. Mwenye kiu na aje kwangu anywe. Leo tena nimeisikia hiyo sauti inaongea kwa sauti kubwa, mwenye kiu na aje kwangu anywe. Mwambie mwenzako leo ni siku ya kunywa, leo ni siku ya kunywa, leo ni siku ya kunywa. Ila masharti ya kunywa lazima uwe na kiu. Maana aniaminie mimi, anasema Yesu, chemichemi ya mito ya maji ya uzima itatoka ndani mwake. Hebu angalia sasa kwa nini Yesu aliyasema maneno hayo. Nini maana ya maneno hayo? Angalia ule mstari wa 10:38 na 39. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sema mito ya maji yaliyo hai. Na neno hili alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Ile njooni mnywe alikuwa anasema kwa habari ya nini? Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo kinywaji, ndiyo maji, ndiyo kila kitu. Ndiyo maana Yesu anasema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna mfisadi, bali mjazwe Roho. Yaani ukijazwa Roho unakuwa kama umelewa teja la ufalme wa Mungu. Teja likizidiwa kama halijala madawa linakuwa haliko sawa. Likinusa kidogo linachangamka, linajibu maswali sawa sawa. Na sisi tulishakuwa addicted na kingdom ya Mungu. Tunatamani kulala kanisani, tunatamani kuimba, tunatamani kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo maji, ndiyo kinywaji cha roho yako. Yaani roho yako ukitaka kunywa ni hiramakipasititi ya mama mama masikititili. Nikuulize swali, umenena kwa lugha mara ngapi leo? Baba, ndio naanza sasa hivi. Lakini inatakiwa sasa uitrain roho yako ni muda wote. Yakalala mandurunu mkupu. Sio kwenye maombi mpaka ushindwe kujua ni lini huwa unaingia kwenye maombi. Eti sasa nataka niingie kwenye maombi, ina maana huwa unatoka. Mida hii nataka niingie kwenye maombi, uingie. Sisi wenzako tulishaingia tangu tulipookoka. Muda wote mimi rimbarabashindilili kiparabasitilili ibaribibi sitilili ramakapatili sitilili. Unafika wakati uko mbele za watu unauficha mdomo, unafumba mdomo, lakini ndani inakuwa tu ni kama kile chungu ambacho wanapika makande au wanachemsha roshoro au nini, unasikia tu. Ina maana rohoni kuna moto unafanya hivi, kuna moto unafanya hivi, lakini wale walio nje wanaona tu moto unafanya hivi. Na ule moto akisogea mchawi unamlukia bila hata ya wewe kujua kwamba umelukisha mtu, hata ulukishi mtu. Mwenye kiu na aje kwangu anywe. Mwenye kiu na aje kwangu anywe. Maana yeye amwaminie Yesu. Je, unamwamini Yesu? Basi chemichemi ya mito ya maji ya uzima leo inaanza kutoka ndani mwako. Wee! Chemichemi ya mito ya maji ya uzima leo inaanza kutoka ndani mwako.
Na kuweka wakfu mtu wa ndani kwa chemichemi ya maji ya mito ya uzima ianze kutoka ndani mwako, isambae nje. Watakapoingia wengine yawe maji ya kwenye viweko vya miguu, wakiingia wengine yawe maji ya kwenye magoti, wakiingia wengine yawe maji ya kifuani, wakiingia wengine yawe maji ya shingoni, wakiingia wengine ujae mwanangu mpaka uwe mto wa kuogelea, unaogelea kwenye bwawa la uwezo wa rabate herere yala. Nikuhadisie kisa. Haki ya Mungu cha kweli na roho yangu inashuhudia, na yule mtu ambaye alikifanya yupo. Mara ya kwanza mimi nimeingia bungeni, naingia pale bungeni, mwanamke mmoja wa mle mle kanikimbilia mbio, kaniambia, wewe sikutaki humu, si umeletwa na nini? Lione, sikutaki. Lione linakuja kuja huku nakuja, sikutaki kabisa. Yupo mpaka leo. Nikamwangalia akadondoka chini pap kabisa. Nikamwekea mkono, akaamka, mtu mzima wa miaka 50 na kitu, mfanyakazi. Akaniambia, yani nimesikia tu roho inaniambia hutakiwi hapa wewe, ni sikupendi. Pepo akatoka. Naelewa eh? Lakini yale makande yanayotokota ndani, hata kama umekaa hivi wewe tu, ndio maana mimi nawapenda Waislamu. Nawapenda Waislamu. Waislamu ikifika saa ya swala, kama haendi msikitini au msikiti uko mbali, anaweka msala wake hapo, anaanza. Eti Wakristo tuwe na hekima wakati mwingine. Hekima yako ni mapepo. Mapepo.